Mheshimiwa Waziri Mkuu, tarehe 28 mwezi wa 4 tukiwa tunatembea kwa ajili ya kuongeza uelewa na kuhamasisha Watanzania kutowanyanyapaa watoto wenye usonji, nilileta ombi kwako la kukuomba uturuhusu tutumie barabara hii kila Jumamosi ili kuwezesha watu wa Dar es Salaam kufanya mazoezi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa kutukubalia ombi letu. Na kwa nini nilileta ombi hilo? Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 2016 nilikuwa waziri wa afya. Katika hotuba zangu za bajeti bungeni sikuwa na magonjwa yasiyo ya kuambukiza katika magonjwa 10 yanayowasumbua Watanzania. 2017 niliwasilisha bajeti nyingine bungeni. Katika magonjwa 10 sikuwa na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. 2018 sikuwa na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. 2019 katika magonjwa 10 yanayowasumbua Tanzania hakukuwa na shinikizo la juu la damu wala kisukari. 2020, 2021 nilitoka wizarani. 2022 nimerudi wizarani, nikaona kati ya magonjwa 10 yanayowasumbua Watanzania, moja lililojitokeza ni shinikizo la juu la damu. Bajeti ya 2023, Mheshimiwa Waziri Mkuu, shinikizo la juu la damu ikaongezeka na kisukari katika magonjwa 10 yanayowasumbua Watanzania. Na tarehe 13 na kwenda kuwasilisha bungeni bajeti ya Wizara ya Afya. Tunaona kabisa ongezeko kubwa la Watanzania wenye magonjwa yasiyo ya kuambukiza, hususan shinikizo la juu la damu na kisukari. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Afya, wajibu wetu mkubwa ni kuwakinga Watanzania wasipate magonjwa. Tumemsikia mtaalamu wa mazoezi kutoka Chuo Kikuu cha Muhimbili kwamba mazoezi yanasaidia kukinga magonjwa, hususan magonjwa mawili, kisukari na shinikizo la juu la damu kwa zaidi ya 50%. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa kutukubalia wito wetu, lakini kwa kuongoza kampeni rasmi ya kitaifa ya mazoezi ya pamoja ili kujikinga na magonjwa yasiyo ya kuambukiza.